Hujambo na karibu mtazamaji wa UoI TV katika mahojiano maalum na Rais wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Nazareth Hepelwa, ambaye anaenda kutamatisha muhula wake hivi karibuni katika uongozi wake. Tutaenda kuangazia yapi aliyotekeleza na aliahidi katika kampeni zake na yapi hakuyatekeleza na kwa nini hakuyatekeleza. Mimi ni Egbert Bitungwa. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika studio zetu za UoI TV.
Asante sana.
Ya ndo wanasema kwamba kama mlima unaumaliza, ya tunaweza tukazungumza kauli hiyo hapo. Tunaenda kuangazia mambo uliyoyafanya katika uongozi wako wa wewe kama rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, nyadhifa kubwa ambayo unaweza ukaenda hata kwenye mbele ya kiongozi yeyote yule nchini na akakusikiliza. Tukianzia hapa, maisha yako ya uongozi yalikuwaje katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa?
Kwanza nitumie fursa hii kushukuru kuweza kufika hapa na kwa nanyi wanahabari kuweza kuzungumza mambo machache ambayo yamefanyika kwenye kipindi changu cha uongozi. Maisha ya uongozi hayakuwa tofauti na nilivyofikiri, yameenda vizuri kwani nimepata ushirikiano mkubwa na kutekeleza yale ambayo nilitaraji kuyatekeleza. Mengi nimeweza kutekeleza, lakini kwa machache kutokana na changamoto za hapa na pale yalishindikana, lakini yaliyo mengi nimeweza kutekeleza. Kwa hiyo kwa ujumla maisha ya uongozi naweza nikasema hayakuwa mabaya, yameenda vizuri.
Ndio.
Yeah.
Hayakuwa mabaya, yalienda vizuri. Tuanzie, nafikiri majukumu yako ya kwanza kabisa katika uongozi wako kama rais yalianza pale kwenye makaribisho ya wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Sherehe kubwa ilifanyika hapa Chuo Kikuu cha Iringa, sherehe ya kufana, watu walikula na kusaza. Ulifanikiwa vipi kuiandaa sherehe ile hadi watu wakawa hawana hata ile minong'ono ya kulaumu kwamba hela yangu imeenda bure, hela imeenda bure, hadi wakaanza kusema kweli hela niliyotoa ilikuwa sahihi kwa kiasi kikubwa sana?
Vema, ni kweli tulipata mrejesho mzuri kwa watu mara baada ya kuiandaa sherehe ile. Ilionekana ni sherehe kubwa sana. Mimi sikutaraji kama ingeonekana kwa ukubwa ule, lakini maandalizi tuliyokuwa tuyafanya yalipelekea ionekane ni kubwa sana kwa kiwango kile. Tuliandaa kama ilivyo kawaida. Tulifanya tathmini juu ya idadi ya watu ambao tunataraji wawepo siku ya sherehe, kwa maana ya walengwa, hususani wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao tulikuwa tumekadiria kupata wanafunzi 2500 kwa mwaka huo.
Vitivo vyote.
Ya 2500 kwa maana ya walengwa, wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo tuliandaa sherehe ile kulenga watu 2500.
Ndio.
Tukaongeza pia ugeni tuliotaraji uwepo pamoja na viongozi ambao walitaraji kuwepo. Kwa hiyo kwa idadi ile kuanzia chakula, vinywaji na kila kitu kililenga kwenye idadi ile. Kwa hiyo uwezekano pengine labda hawakufikia idadi ile au walizidi kidogo, lakini kwa kuwa kila kitu tulichoplani kukifanya kwa pande vyakula vilifika kwa wakati na vilikuwa kwa wingi unaostahili. Vinywaji pia viliweza kufika, tuliweza kuvinunua ambao kwa wingi uliostahili. Kwa hiyo tukapata picha kwamba vyakula vilitosheleza hata kiasi cha kufikia hatua ya kubaki, na hata wale wengine walio ambao hawakuwa waalikwa kwa sababu ya wingi wa chakula kilichoandaliwa waliweza kufika na wakahudumiwa. Vinywaji pia havikuisha wakati wa chakula, vinywaji viliendelea kugaiwa hata baadaye kwenye mwendelezo wa sherehe, kwa maana ya maeneo ya burudani. Watu wakati wameendelea na burudani, bado vinywaji viliendelea kutolewa mpaka muda wa burudani ulivyokwisha. Kwa hiyo ni maandalizi yetu yalikuwa ni makubwa Hatukutarajia yawe makubwa kwa kiwango kile, ila yalionekana ni makubwa vile kwa sababu kila kitu tulichoplani kifanyike kiliweza kufanyika, kilienda sawa kabisa.
Kilienda sawa.
Na yaligharimu shilingi milioni 10.
Iligharimu kiasi gani? Milioni 10.
Yeah.
Hela nyingi sana.
Yeah.
Nafikiri kweli kama watu isingeenda hivyo wangekuwa na kazi kubwa sana ya kujiuliza.
Yeah, ni kweli.
Ya, sasa tukianza kuja sasa kwenye uongozi wako, tukianza kuzungumzia habari kipindi ukiwa unajinadi, vipaumbele ulivyovitoa vikubwa. Safari yako ya uongozi ilikuwa kubwa sana sana, ulionekana kwenda na kasi ya aliyekuwa ni hayati sasa hivi, Mungu amrehemu na amlaze mahali pema peponi, JPM. Ulianza kwa kasi kubwa sana.
Kama mnavyoona kwenye runinga za nje na vitu ambavyo wanavitangaza, usomaji maji
Ulikuwa unawatisha vijana wako uliowateua au we mwenyewe ulitaka kwenda nao hivyo hivyo?
Nashukuru sikudhamiria kuwatisha.
na mtaalamu au hatua ya kuendelea kusoma kwenda kwa sababu utofauti wa asili ambayo imebended sasa na ambayo yote inaweza ikaja na elimu ambayo wametumia, lakini
Ulivyo umejaribu kumgusia hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni kiongozi ambaye alikuwa ni wa mfano kwa mtu yote ambaye anataraji kuwa kiongozi mzuri. Hivyo hata mimi nilikuwa ninatamani, nilikuwa na shauku ya kutekeleza kwa wakati yale yote niliyopanga kuyafanya.
lakini sababu akianza elimu ikaja sasa elimu kidijitali, lazima uwe na
Ndio.
Hivyo ukiwa na shauku kubwa ile na unatamani kuyafikia yale, lazima utaanza kwa kasi.
vitu ambavyo unavitumia ili kusoma documentary yako.
Na nilianza kwa kasi ile, na ndugu mtangazaji, hata sasa utakuwa shahidi, sijapunguza, ila nimeendelea na utaratibu ule ule wa kuhakikisha kila kitu ninachotaka kifanyike kinafanyika kwa wakati bila kupoteza muda.
Sasa kwa mujibu wa asili na lugha ambayo anatumia, yeye aje aeleze. Sasa Vikundi sasa hivi Rais anaelekeza candidate rais concentrate
Sawa. Bado tukiwa hapo kwenye kasi ya uongozi wako, alijikuta alikuwa
kutokana utakuwa aendelee kunani kusoma.
waziri wa miundombinu kama sijakosea, na kama
Sasa baada ya kumaliza
Bila shaka.
nimekosea utakuwa utanikosoa.
elimu ambayo kawaida ni inaweza ikaenda kidogo, pengine anakuja Tanzania.
Ulimtumbua. Alikuwa amefanya nini hadi ukaamua kumfuta kazi kwenye serikali yako ya wanafunzi?
Tunakuja kwenye main sawa, ukiulizwa labda unafikiria pia kuhusu elimu na health.
Ni kweli nilifanya utenguzi. Wakati tunaendelea na kazi hakufanikiwa kuendana na kasi ambayo nilitaraji.
Sasa kama na majengo,
Kasi gani hiyo?
Kwa sababu wizara ile ndio iliyokuwa ina dhamana ya kupokea wanachuo wapya na kuwatafutia makazi.
inaamini kwamba wa kuweza pesa elimu hii kama kuna pesa mengi kuliko pesa, lakini pia baadaye unapokuja kwenye main unakuja namna ambavyo wewe una support utakuta, lakini pande zote mbili kwamba pengine kuna lakini hawakupata pesa.
Sasa mimi ni mmoja ya watu waliohakiki makazi yanayotafutwa kupitia waziri mkuu na naibu waziri mkuu. Yeye waziri mwenye dhamana aliomba udhuru, hakuwepo.
Kwa hiyo elimu yao pengine ikawa vitu kwa sababu lakini pengine kuna watu walipata pesa lakini hawakupeleka kuitumia.
Kwa hiyo hata alivyorudi nikamkabidhi jukumu hilo aendelee kuwapeleka wale wanafunzi wapya kwenye makazi yale ambayo waziri mkuu kwa kushirikiana na naibu waziri mkuu walikuwa wameyatafuta.
Unaona hii endelea faida kabisa ya elimu, meza faida kwa elimu kulingana na
Sasa hata baada ya kumkabidhi zoezi hilo aendelee nao, sikuridhishwa na utendaji wake. Nikaona tayari ananipunguza spidi ile ya
Ndio.
sasa kwenye main point
utekelezaji wa yale na plani kuyafanya.
kuna vitu kama
Hivyo nikaona ni vema niweze kumchukua mwingine ambaye pengine ataenda na spidi yangu.
kuna ataeleza vitu ambavyo utaeleza documentary
Na mara baada ya kufanya utenguzi, ni ukweli usiopingika, yule niliyemteua alienda na kasi ambayo nilihitaji.
alafu kwenye kila hii the main point one
Sasa kwa huyo uliyemtengua, mbona kuna habari zilizagaa sana kwamba
satisfying experience,
kuna pesa ilitumika kwa ajili ya ujenzi wa daraja lililoko pale karibu na TRM, lile la miti, kwamba akawekaweka, yani halikuwa la viwango kiasi hicho kulingana na pesa aliyoitumia, na ndo sababu ya wewe kuamua kumsimamisha kazi.
quality kwamba kila ambacho unatengeneza lazima iwe na ambayo ukiona kama isitokee kwamba mara mawazo uzaji usomaji ambaye
Ina uhalisia?
Haina uhalisia, sio kweli, haihusiani kabisa na ujenzi wa daraja.
anaenda kanisani. Lakini kwenye kila hiyo sasa
Na pia hili niliweke vizuri, kwenye ujenzi wa daraja sisi serikali hatujatoa fedha mfukoni kwetu hata shilingi moja.
to also to satisfy hizo vitu ambao anaweka zile facts zake, kama kuna research nini au alikuwa
Ila tulichokifanya sisi, tulifanya ziara ya kutembelea makazi wanakoishi wanachuo kupitia waziri mkuu.
katika sehemu. Baada ya hapo sasa, hapa hiyo
Aliweza kukutana na wamiliki wa nyumba na uongozi wa serikali za mtaa.
kipengele cha statement ataweka yeye ambazo nazo, ataangalia kuweka evidence zake.
Walitoa changamoto ya miundombinu. Waziri mkuu alitembelea miundombinu na baadaye akaja na wazo kuwa tuhakikishe daraja linajengwa kwa sababu lilikuwa linaleta changamoto sana upitaji wa wanachuo pindi wanatoka kwenye makazi yao kufika chuoni.
Baada ya kuweka evidence, inakuja umuhimu sources wa you must cite sources that are enough to satisfy your satisfying both constructive and
Sasa tulichokifanya sisi ni kuhakikisha daraja linajengwa, na tulikuwa na option mbili: tutafute wadau watusaidie, Ikishindikana kabisa tuweze kutumia fedha zetu za ndani.
ambazo watafanya documentary yako iwe Others kwa vitabu, research
Kwa wadau mliwapata.
Kwa bahati nzuri sana tulivyoongea na mkuu wa chuo, mkuu wa chuo alikubali kusaidiana na serikali ya mtaa kuweza kutoa fedha na kuhakikisha daraja lile linajengwa.
Hapo lazima uonyeshe uwezo kwamba unahela maana unasema $50 ulipe
Kwa fedha iliyotumika kujenga daraja lile ilikuwa ni serikali ya mtaa kwa kushirikiana na makamu mkuu wa chuo ndio waliofadhili ule mradi wa ujenzi wa daraja.
Also graduated into the wrong other not just to be but contextualized, kwamba unapo
Kwenye kampeni zako uliahidi mambo
Ndio.
huyu
makubwa na ambayo binafsi naona au yanaliliwa na watu wengi kwamba hayajatekelezwa, na ukiangalia ni vitu vinavyoonekana, kwa sababu kujua kuna vitu vingine unaweza kusema havionekani, lakini hiki kinaonekana.
appropriate solution, na hiyo inaweza kusaidia kukabiliana na mapato au kusaidia kusaidia. Mwisho kuna as the
Kuhusu uwanja, uliahidi uwanja wa Kigonzile kuimarisha kwa kiwango kikubwa sana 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 sana.
administrative organization au presented outside more positively than other ones.
Sasa hivi unafyekwa na moto,
So just three
ahadi yako ilipotelea wapi?
appropriate. One, outside inatakiwa itoe, yani hii inatoa suluhisho kwamba hiki kinafanyika katika
Ya, ni kweli moja ya ahadi ilikuwa ni kuweza kurekebisha viwanja vile. Na kabla sijazungumza kile kilichofanyika, niliweke wazi hili kwanza.
hii ndio moja ya Alafu mbili, inakuja the method of type of documentary presentation.
Viwanja vile vipo chini ya chuo. Kwa hiyo kinachofanyika ndani ya serikali ni kusaidia yale maeneo ambayo yanakuwa hayajaenda sawasawa kwa wakati.
Kwamba convincing sentences complete picture, kwamba kama haina viatu kwamba
Pindi wanafunzi wakihitaji viwanja, wanatamani wakute viwanja vikiwa standard tayari kwa ajili ya matumizi.
lazima mwandishi aonekane kuwashawishi kwa hao watakuwa kwamba ikiwa mimi nimehitaji mwandishi hii sahihi somani
Lakini chuo ambaye ndiye mwenye dhamana kuhakikisha miundombinu ya michezo ipo sawa, wanakuwa hawajafikia kufanya viwe katika ule uhitaji unaostahili.
Hapo hapo
Ndipo linapokuja wazo la serikali kusaidia kufanya
aelewe kwamba yeye
hapo hapo uliahidi wewe kuliingilia moja kwa moja, kipindi unaahidi kwamba hukujua ugumu uko wapi?
mwisho it offer provides problem open knowledge, kwamba inatoa yani
Actually ugumu niliuona na upo, lakini niliamini ingewezekana.
wakitoa
Na jitihada ambazo nilianza kuzifanya ni kutafuta wadau ambao wangesaidia.
au inatoa aelewe kwamba mimi nilijua vitu
Tuliwasiliana na mkuu wa wilaya na tukaenda kwa mkurugenzi, akatoa greda kwamba greda linaendelea na kazi sehemu, ila kazi ile itakapokuwa imepungua litafika kwetu. Kwa kazi yetu kubwa ilikuwa ni kutafuta mafuta ya kuwezesha kufanya kazi ile pamoja na kumlipa operator. Kwa tulikuwa na utayari huo. Kwa siku zilivyozidi kwenda tuliendelea kuwasiliana kuhakiki kwamba greda lipo tayari ili tuweze kulichukua. Tumeendelea kusubiri, tumeendelea kusubiri huku tukiendelea kufuatilia tuweze kulipata. Baadaye tukaambiwa mara baada ya kumaliza kazi iliyokuwa inafanya imetakiwa liende kuendelea na ujenzi Mafinga. Tukamuuliza mkurugenzi tunafanyaje hapa, akatuambia tuwe wasikivu, tuendelee kusubiri. Kwa hiyo tumeendelea kusubiri tukiwa tumejiandaa, lakini tukashindwa kufanikiwa. Mpaka sasa ninavyozungumza tulishindwa kufanikiwa kuweza kulifikisha lile greda. Na ile fedha sasa ambayo tulikuwa tumedhani tungeweza kutumia mafuta pamoja na kumlipa operator, kwa sababu tuna vipaumbele vingi, kuna mambo mengi sana ambayo tulitamani kuyafanya. Sasa wakati tunaendelea kusubiri, wakati tunaendelea kusubiri ile fedha tukaipeleka kwenye miradi mingine tukaendelea kuifanya.
Tuzungumzie hapo kwanza kwenye mambo ya uwanja. Ndio
Kwa hiyo
mliingilia bajeti, tafasiri yake sio
hapana, hatukuingilia bajeti moja kwa moja. Ni kwamba tuna vipaumbele vingi kama serikali, vipaumbele vipo vingi. Hivyo wakati jambo la kwanza linakuwa halijaenda kama tulivyodhani, tunaendelea na swala lingine.
sawa? Rais, hata kama greda umeongea sababu kubwa ambazo zilisababisha msilete, hata kutafuta wafanyakazi labda wa mikono wakafyeka uwanja, hamna, hadi uwanja unaunguzwa na moto kweli.
Hiyo ni changamoto ambayo hata mimi imenishtua kidogo mwandishi, ni kwamba tulitafuta wafanyakazi. Awali lengo letu ilikuwa ni kuleta mashine ya kuweza kufyeka pale. Alikuja mtu ambaye alikuwa ana mashine kwa ajili ya kufyeka, akaanza zoezi la kufyeka kwa mashine.
Alifyeka
Ule uwanja mkubwa wa kwanza, tena wa pili, ule wa mwanzo, alianza kufyeka, amefyeka kwa takriban siku mbili, akaondoka.
kaondoka.
Tulipokuja kufuatilia, nyasi zilikuwa ni ngumu, mashine yake ikawa inashindwa. Tukamtafuta mfanyakazi mwingine kwa ajili ya kusaidia kufyeka kwa kutumia nyenzo zingine tofauti na mashine ile ambayo inatumia mafuta.
Akaanza kufyeka.
Basi hiyo ni
Sasa wakati ameendelea kufyeka, ndipo nilipokuja kubaini kuna sehemu imechomwa.
kuna aina za ambazo yaani
Lakini nilipofuatilia kwa nini imechomwa, nilipewa majibu kwamba lile eneo walibaini lilikuwa na nyoka wengi sana.
tano. Kwanza aina au
Kulikuwa kuna sehemu palikuwa na nyoka wengi sana.
sawa.
Hivyo kuendelea kufyeka kwa mkono ilikuwa ni hatari kwao.
Hii aina ambazo naitumia ya hizo ni stanza
Walichokifanya ni kuichoma ile sehemu ndogo ambapo waliamini pana nyoka, na walifanikiwa kuwaua nyoka watatu.
Lakini mbona wengine kuna watu walikuwa wanaenda bado, hata kama hilo swala la nyoka sikusikia, lakini bado kuna baadhi ya watu walikuwa wanaenda wanacheza cheza tu hivyo, kwamba wale nyoka walikuwa hawadhuru wao wachezaji wa mpira, kwa sababu kuna baadhi.
Hii ni
Ukifuatilia lile eneo lililochomwa ilikuwa ni mwishoni mwa uwanja, haikuwa ndani ya uwanja, ni mwishoni kabisa mwa uwanja karibu na
Hii ni aina ya uandishi ambayo
Lakini uwanja unafyekwa ndani, Rais.
lango. Ndiyo, unasafishwa ndani pamoja na kwenye mipaka yake kwa ujumla. Sasa lile eneo lililochomwa ni eneo dogo, na wewe utakuwa shahidi, ni eneo dogo ambalo lipo mpakani mwa uwanja, lakini maeneo mengine yalifyekwa kwa kutumia nyenzo mbalimbali tofauti na kuchoma moto.
Sawa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Uliahidi TV
Aina ya tatu ni sifa.
za kuangalizia mpira kwa wale watu
Ndio.
Hii ni aina ya
wengi wanaopenda burudani na ulifanikiwa kwa kiasi
Ndio.
kuanzisha na kutumia kwa
kikubwa. Hongera kwa hilo.
Asante.
Stori pale kwa story anywhere.
Ulitumia gharama gani?
Tulifanikiwa kununua TV mbili, moja inchi 43 ambayo inauzwa shilingi 750,000, alafu na moja ni inchi 55 inauzwa shilingi 1,300,000.
Story pale nilipoanzia Hata mzee kama uamuzi
Kwa hiyo tulifanikiwa kuzinunua hizo TV mbili, na pia tukafanikiwa kuwasiliana na uongozi wa chuo kwa ajili ya kuomba sehemu ya kuziweka zile ili iwe huru, kwa sababu awali kumbuke kuwa jengo la multipurpose ndio lilikuwa inatumika, lakini multipurpose imekuwa ni sehemu ya ibada. Kwa kulikuwa kuna changamoto ya mwingiliano wa ratiba, watu wanataka kutizama taarifa ya habari, wanataka kuangalia mpira, wakati huo huo kuna watu wanaendelea na ibada.
Ndio.
Kwa tukawasiliana uongozi wa chuo, tukapewa eneo ambalo ndipo ipo kule Kefu, tukaziweka zile TV. Na pia tulifanikisha kulipia kingamuzi cha DStv kwa miezi 7.
Kuna pale ambapo pia kunakuwa unakuwa yaani
Lipa miezi 7, na kingamuzi cha Azam
Kwa mwezi ni shilingi ngapi?
story inakuwa moja story inakuwa tuseme kama mwitikio, lakini inaenda na mambo.
ni shilingi 90,000 kila mwezi, yeah, kwa miezi 7.
Sawa. Kwa mfano njia hapa ya uandishi kuna katika
Pia tulifanikiwa kulipia kingamuzi cha Azam. Hicho kingamuzi cha Azam ilishindikana kulipia miezi mingi.
sawa.
Nadhani hawana hiyo product kulipia miezi mingi.
Kwa mfano umeenda
Tumekuwa tunalipia kila baada ya miezi miwili, tunalipa miezi miwili, tunalipia.
ukakutana na huyo source story zile nyingine, kwa zote zinakuwa zinaenda kwa
Hadi sasa utakuwa shahidi ndugu mwandishi, tangu tumeanza kazi haijawahi kutokea sintofahamu ya either
Mm.
Lakini hii pia ni tafsiri moja pia
DStv kutolipiwa au kingamuzi cha Azam kutolipiwa.
Mm. Ya, viko vizuri sana.
Viko vizuri. Yeah.
Yes, lakini
Basi tunaenda katika sehemu nyingine ambayo ni element
shida inakuja kwenye sehemu ya kuangalizia.
ambayo jinsi ya kutumia huu ambapo element nazo ambapo
Kumekuwepo na mgogoro mkubwa mno. Nakumbuka kiongozi wako wa michezo alishawahi kutoleana na lugha isiyo ya staha na wanafunzi baada ya lecturer kuchelewa kutoka kwenye kipindi wakati kuna mechi ya Yanga.
kwanza element lakini pia kuna text.
Mbona hamjasuluhisha?
Hili linawezekana ni changamoto. Actually ni changamoto zipo kwa sababu eneo lile si rasmi pekee kwa ajili ya kutumia kuangalizia mpira au kuangazia taarifa za habari. Bado ni ukumbi unaotumika kwa masomo, ni lecture hall pia. Kwa hiyo pamoja na kuendelea kwa shughuli za kitaaluma, unatumika kama sehemu ya social. Kwa changamoto za namna hiyo zipo, siwezi kuzikataa.
Najua ulitekeleza ahadi yako na kujua kwamba na wasichana ni moja ya kuwapa burudani yao wafurahie.
Yeah.
Uwanja kweli umeenda umekuwa haraka haraka. Hukupata vikwazo vyovyote katika kujenga ule uwanja?
Changamoto ndogo ndogo huwa zipo, lakini ninashukuru tu baada ya kuzungumza na makamu mkuu wa chuo, haikuchukua muda mrefu sana sisi kuruhusiwa kujenga viwanja pale, kwa sababu kwa mujibu wa mipango ya chuo, eneo lile kiukweli halikuwa kwa ajili ya viwanja.
Kitu cha mwisho kabisa ambacho nikiangalia ni jinsi ya ya kwanza kabisa ambayo tunaangalia ni kwanza kuweza maana
Kuna eneo ambalo chuo kimetenga kwa ajili ya viwanja, lakini kutokana na uhitaji wetu sisi kusaidia kutengeneza miundombinu hiyo ya michezo na Na pia tulijaribu kuonesha kuwa michezo ile wanaotumia zaidi ni wakina dada.
cha pili shapata stori kwenye
Mara nyingi wamekuwa si watu wa kwenda sehemu za mbali sana kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo ni kivutio mojawapo pia viwanja vile kuwa karibu na mazingira yao ya chuo, waweze kuweza kuparticipate pale. Kwa hiyo sisi tunashukuru mkuu wa chuo alituelewa, makamu mkuu wa chuo alituelewa na uongozi kwa ujumla, tukapata kibali cha kuendelea kufanya ujenzi. Kwa hiyo mara baada ya kupata kibali hatukupoteza muda tena, moja kwa moja ujenzi ukaanza. Hata sasa ninavyozungumza viwanja vimekamilika, viwanja vyote viwili, kwa maana kiwanja cha mpira wa wavu pamoja na mpira wa pete kwa maana ya netball na volleyball, vyote vimekamilika. Na hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana kwamba angalau tuwe na viwanja ambavyo ni vya kiwango kizuri. Ya, kwa sababu awali walikuwa wanaweka tu magoli ya miti, eneo halipo sawa. Ilikuwa kwangu mimi nilikuwa naona sio sawa kwa level ya chuo kikuu kuwa na viwanja vya aina ile. Ndipo nilipopata wazo kwamba nikipata nafasi ya kuwa kiongozi nitajaribu kuhakikisha jambo hili linafanikiwa, na nashukuru Mungu kwa katika hili limeweza kufanikiwa.
Yes.
Yeah.
Hongera. Tukija kwenye shida nyingine, ni moja ya mambo uliyoyaahidi kwenye kampeni yako, Wi-Fi. Kilio kikubwa sana cha wanafunzi wengi wa vyuo vikuu, hasa sijui kama ni Iringa tu, lakini linakuwa ndani ya serikali ya wanafunzi, kwa sababu hadi unaahidi maana yake ilikuwa ndani ya uwezo wako. Yaliishia wapi?
Na katika hili niwe muwazi, Mheshimiwa mwandishi wa habari, sikuwahi kuahidi hili kwa sababu niliwahi fanyia utafiti tangu mapema. Inawezekana ilikuwa ni ahadi za mgombea mwenza, lakini mimi sijawahi kulitamka. Niliwahi lifanyia uchunguzi tangu awali kuwa zoezi la uwekaji wifi linahitaji gharama kubwa mno, gharama kubwa sana. Nikaliona kabisa haliwezekani kwetu sisi kwa sababu hata level ya chuo wao wanatamani sana jambo hili liwepo, na pengine lipo kwenye mipango ya miaka 5 ya chuo, lakini linakuwa ni gumu kutokana na gharama zake za kiuendeshaji. Gharama za uendeshaji ni kubwa sana.
Kwa hiyo ilikuwa ngojera za upande wako kuja kutuhadaa sisi, sio?
Sina hakika kama waliweza kuichukua kwa sababu kwenye ukiangalia ilani yangu jambo hili sijalizungumzia kabisa, swala la wifi.
Ndio maana nimesema zilikuwa ngonjera za hawa waliokuwa wanakunadi kwa ajili ya kuja kutuhadaa, kwa sababu mtu akisikia kwamba atakuwa anatumia internet bure anashawishika, anajua kweli huyu kiongozi.
Actually ni hitaji kubwa. Yaani mimi na wewe wote tungetamani kuwa tuna access ya internet muda wote, kwa sababu tunafahamu katika usomaji wetu mara nyingi tumekuwa tunahitaji internet. Sasa mimi hata hilo kabla sijaanza kulitamka nilifanya utafiti, ndipo nilipobaini kwamba ni gharama kubwa, linahitaji maandalizi ya muda mrefu kidogo. Haiwezi ukatoka from nowhere leo ukataka kuweka, ni gharama sana. Lakini bado nilifanya jitihada za kukutana na wadau. Kuna watu ambao waliweza kufika, tukajaribu kuzungumza nao kama wangeweza kutuletea. Sasa walileta mapendekezo ya mfumo mmoja ambao sikudhani kama ungeweza kufaa.
Mfumo gani huo?
Walisema wataleta huu mfumo alafu tutakuwa tunatoza kwa kila mmoja. Yaani watakaohitaji kunufaika na mfumo huo watajiunga, alafu kunakuwa kuna gharama ambazo zitakuwa zinagharamiwa kila siku kwa wale wahitaji.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mfumo ule sikuona utofauti na hii mifumo mingine ya kawaida tunayoitumia kwenye simu zetu, kwa sababu haitakuwa free internet tena, itakuwa ni internet ambayo mmoja mmoja atatakiwa kugharamia.
Ndio.
Sikuona utofauti na huu mfumo tunaotumia sasa wa kila mtu kumiliki simu yake, kuweka bando yake na kuweza kutumia internet.
Lakini mngetumia hata mipango mikakati mkaongea na makampuni makubwa Iringa, mngewapa maoni yenu, ingeshindikana.
Yeah, ni sahihi. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye ninajaribu sana kuhakikisha ambayo yanatekelezwa. Nimeonana na wadau wengi sana, lakini kila mmoja anaonyesha ugumu. Yaani kuinstall internet imekuwa ni gharama sana kiukweli, na ndio maana hili limeshindikana.
Turudi kwenye swala, kwa sababu vyote viko chini yako, hata kama halipo waziri wa nini, Lazima mzigo utakuangukia wewe.
Inahusisha lishe au nutrients.
Issue ya bima hali kuwa tete sana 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 sana.
Physical education hii inatokana na jinsi ambavyo kiafya utakuwa.
Kuactivate inachukua, yani hadi mtu aumwe ndo ile bima yake inabi activated.
Hapa makala inaonyesha kwamba labda ikawa inahusisha labda michezo fulani au ikawa labda ya nne
Kiswahili chake kizuri sijui kuamsha, yani kama sijui kurenew, sijui kufanyaje. Kiswahili chake sikijui,
Ya,
tano
sikifahamu vizuri.
katika hili kwanza ya kipindi ambacho nipo kwenye uongozi, nafikiri tumejitahidi kufanya kazi kubwa kwa kiasi, kwa sababu ikumbukwe awali ilikuwa zoezi la utengenezaji wa bima hadi inamfikia mlengwa, mmiliki wa ile kadi ya bima, ilikuwa inachukua muda mrefu sana.
imeandikwa swali lako ni utakuwa na sehemu zake zote za maisha, ambapo utakuwa unaelezea ambayo ile posti yako ambayo umeandaa kwa kutumia
Pengine zilikuwa zinatengenezwa bima na kuweza kufika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, lakini watu walikuwa hawawezi kwenda kuzichukua.
kama ni au emoji kama hapa ambayo hisia baadhi
Sasa baada ya kuliona hili, sisi tulivyoingia tu nilipata wazo kuwa bima zitolewe ofisini kwangu.
cheka hisia au labda animation fulani, labda
Mara baada ya kukamilika, zikishafika zinakuja ofisini kwangu, mimi nazitumia mbinu zangu kugawa ili ziwafikie wanafunzi.
drama fulani.
Sasa changamoto ilikuwa ni moja.
Mfano wa hapa lakini pia kuna kitabu chake
Kuna watu ambao kama hajaumwa hawezi kufikiria kuja kuchukua kadi yake ya bima.
T Nelson
Kama hajaumwa hawezi kuja kuchukua bima yake.
inaenda kuelezea ile issue ya
Watu wapo wa namna hiyo, lakini bado hatukuridhika na hiyo hali.
ni parallel writing ambayo
Sisi tulitumia mbinu zingine kuhakikisha watu wanalazimika kuja. Bila shaka kuna kipindi mlipata pia malalamiko waandishi habari kwamba wanafunzi wa mwaka wa kwanza walilazimika kuwa na bima ya afya ndipo waende kupiga picha kwa ajili ya kitambulisho cha chuo.
Lakini spiral, ambapo hii hapa spiral, spiral ilikuwa inahusisha two mama labda ni mtoto
Ile ilikuwa ni mbinu sisi ya kuhakikisha zile bima zinachukuliwa pale ofisini.
mama na mtoto ambao wamejifungua
Hilo tulifanikisha. Sasa hili swala la kuactivate, changamoto kubwa ilikuwa ni moja.
kwenye hizi mimba labda
Ili uweze kuactivate, ili kadi yako ya bima iwe activated, inatakiwa ujaze fomu.
au inaweza kama haya mimba
Ujaze fomu, ile fomu ili uweze kuingiza namba ya kitambulisho ulichonacho ili waende kuactivate.
sasa pale unakuta kwa unatakiwa ukasubiri
Wakati huo hiyo fomu unaijaza pindi ukiwa umeshafanya malipo.
yake mtoto alipopata mimba sawa.
Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya malipo alafu hawajazi fomu tena.
Hapa yake hii
Imani yao ni kwamba kwa kuwa wameshalipa ile fedha wanaamini zitabe activated automatically. Haikuwa rahisi hivyo. Ilikuwa inatakiwa mtu akishafanya malipo anajaza fomu, fomu inafikishwa kule NHIF. Ikishafikishwa pale wana confirm, wanathibitisha data zako, taarifa zako kama ni sahihi. Je, umelipa kweli? Ndio. Je, namba ile kitambulisho uliyoiandika ndiyo namba ya kadi yako ya bima unayoimiliki? Ikiwa ndivyo, wana activate. Sasa malalamiko yale tuliyoyapata kwa kiwango kikubwa sana, watu hawa walikuwa hawajawahi kujaza fomu ila walifanya malipo. Kumbe zoezi la kwanza ilikuwa mtu akishafanya malipo ajaze fomu, fomu ikishafikishwa kadi inakuwa activated ndani ya siku 5.
Mliwapa hiyo elimu au ndo umejitetea tu hapa?
Tulitoa elimu. Ikumbuke kwamba sisi hatuna paredi. Tulitoa elimu kupitia matangazo, kubandika matangazo kwenye mbao zetu za matangazo hapo, lakini pia kupitia waheshimiwa wabunge wa maeneo, FRS pamoja na class representatives. Tumekuwa tukiwapa taarifa mara kwa mara. Hakikisha ukishafanya malipo unaenda kujaza fomu ili kadi yako iwe activated. Lakini msukumo umekuwa si mkubwa sana kama mtu hajaugua. Yaani mtu anakuja kupata picha ya kuhakikisha amepata bima yake ambayo ipo active pale tu akianza kuhisi anaumwa. Na utamaduni huu umejengeka kwa watu walio wengi. Light watu tungekuwa na utamaduni wa kutaka kuwa nayo hata kabla hujajisikia kuumwa, ili hata lisingekuwepo, kwa sababu kila mmoja angejua kutekeleza wajibu wake. Lakini watu walishindwa kutekeleza wajibu wao kwa wakati, wao wakaanza kupeleka lawama kwetu sisi. Sisi hatukuwa na shida yoyote, wala ofisi ya dini pia walikuwa wamejipanga mno, na ofisi ya wahasibu pia walikuwa wamejipanga sana. Fomu zikifika leo hizi zinapitishwa pale ofisi ya dini, zinaenda moja kwa moja kwa mhasibu, mhasibu ana create control number, anafanya malipo, wana activate. Ilikuwa ni zoezi ambalo ni fupi sana, isipokuwa sisi mwitiko wa sisi wanafunzi ndio uliokuwa ni changamoto.
Kwa hafifu.
Yeah.
Turudi kwenye kampeni zako bado. Hiki kitu kukikamilisha na ulikiahidi school organization. Ni kwenye kampeni zako uliahidi pesa kushuka kutoka 18,000 hadi nafikiri 10,000 na kati, kama sio 10,000.
Hapa sikuwahi ili naona mwandishi habari, Unanichanganya kati ya ahadi zangu na ahadi za mgombea mwenza. Nilikuwa ninalisikia,
Lakini sana natuma ilani zote ni sawa.
haikuwa sawa. Kila mmoja alikuwa na vipaumbele vyangu. Kwangu mimi sikuwahi kulizungumza hili na haliwezekani.
Ngoja nikuulize, huyo mwenza, mgombea wako mwenza,
Simaanishi mgombea mwenza kwa maana ya, kwa sababu nafasi ya makamu wa rais alikuwa anajitegemea, rais anajitegemea. Niseme mgombea mwenzangu wa nafasi ya urais. Hizo ndio zilikuwa sera zake. Moja ya sera zake ilikuwa wifi kupunguza kiwango cha hela ya student organization. Kwangu mimi hilo lilikuwa haliwezekani kwa sababu ninafahamu haliwezekani hilo kupunguza. Kwa hiyo haikuwa ahadi yangu.
Kuna kusingizia.
Sio wananisingizia, nadhani mlikuwa mnanukuu vibaya, kwa sababu mimi ilani yangu ipo wazi sana na hata watu wanazo mikononi, wanazo. Ukifuatilia hautakuta kitu cha namna hiyo. Sikuwahi kuahidi kitu ambacho naamini hakiwezekani. Sikuwahi.
Sawa, tuachane na hilo basi, maana naona umekuwa mkali mkali kidogo. Tuje kwenye ili nakupongeza sababu mimi tangu nije chuo kikuu nilikuwa sijawahi kuona barabara zinaanza kuwekwa wekwa zege. Sasa hivi tunaona kwenye uongozi wako umefanikiwaje? Yaani kwa nini umefanikiwa wewe na si wengine waliopita?
Sifa hizi zimwendee makamu mkuu wa chuo na uongozi wake kwa ujumla, kwa sababu mambo haya yanayoendelea sisi hatuna nguvu kubwa hivyo, kwa sababu sisi hatutoi fedha.
Ndio.
Zaidi ni kushauri. Nasema tuna reinforce wao waweze kufanya. Sisi tunapeleka mapendekezo yetu kwamba tunaomba mboreshe maeneo haya, maeneo haya, maeneo haya.
Lakini sifa zinakuja kwenu.
Ya kwa sasa ndio sisi pengine tunasikilizwa kwa sababu tumekuwa ni watu wa kukaa nao meza moja na kushauriana na si kupiga kelele tu moja kwa moja. Sisi tunakaa nao tunazungumza kwamba tuna changamoto, tuna wenzetu ambao wana uhitaji, wenye mahitaji maalum, wanashindwa kupandisha kwenye zile ngazi ambazo hazijawa rafiki kwao, wanaliona lile, wanatekeleza. Lakini si fedha yetu sisi ya serikali.
Ya wanafunzi.
Ya sisi tunashauriana, tunapeleka mapendekezo yetu na wao wanafanya. Actually wanaendelea kufanya, na huo ni usikivu wa uongozi wa chuo uliopo sasa, na ndio maana mambo haya yanaendelea kuimarika siku hadi siku.
Ndio. Sawa. Tukiwa bado hapo hapo, unakumbuka ile sherehe ya, ujue sisi waandishi wa habari tunakuwa na sherehe zetu. Kuna first year ndio ile ya watu wote, nafikiri kila kitivo kinafanya hivyo. Wana idara, kila idara namaanisha inafanya hivyo. Tulikualika, unakumbuka kwenye ile sherehe yetu ulikuja, unakumbuka?
Yani nilifika
Ulifika kwenye ile yes, welcome first year, ndo ukaitika wito kwa kiasi kikubwa.
kwenye ule mwaliko nilifika, ndio ni kweli.
Kwenye michango kuna ahadi zilitolewa sana.
Ndio.
Ulisimama rais wa serikali ya wanafunzi kwa mbwembwe, ukaahidi $10 ambazo ni sawa na shilingi kama 20,000 ishirini na ngapi.
Bila shaka. Ndio.
Ile pesa ulipotelea mitini rais. Kwa nini uliahidi mbele ya umma na ukaacha kuitoa?
Fedha ile nilitoa kwa siku ile ile, nilipunguza, ila baada ya siku kadhaa kuna mjumbe alikuja ofisini nikamalizia.
Kwamba ndio ukamaliza. Kwa hao wanavyoongea.
Nadhani taarifa sio sahihi, taarifa ulizozipata sio sahihi. Niliweza kukamilisha kiwango chote ambacho nilikiahidi. Kwa siku ile nilitoa kiasi, baadaye nikakamilisha kiasi kilichobakia. Labda kama kuna viongozi nilikuwa nimeambatana nao hawakufanikisha jambo hilo, lakini kwa upande wangu mimi nilifanikisha.
Sasa wao wamesema wewe uliahidi dola.
Hapana, sio kweli.
Sasa kabla ya kuelekea sasa kwenda kuliangazia na kumalizia malizia, tukiangazia sasa kwenye kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali ya wanafunzi unaokuja hivi karibuni, huku wewe mwenyewe ukiwa unakabidhi kijiti chako, unafikiri kwa haya ambayo hukukamilisha umezoroteshaje watu ambao wako nyuma yako na wanawaza kwa viongozi, hasa kitivo ulichotokea cha fasi, sio?
Basi.
Yes. Unafikiri umezoroteshaje watu kutoa waamini katika pindi watakapo kuja kuchukua fomu na wewe kuwa kama fimbo ya kuwachapia wao?
Ni kweli tunaelekea kumaliza Muda wetu wa uongozi, na hivi punde watu wataanza kuchukua fomu za kugombea. Lakini kwa nini mtu anafikia hatua ya kugombea? Ana maswala kichwani kwake. Kuna mambo ya msingi ambayo ameyaona, na mambo haya ya msingi ni yale hususan ambayo tunaamini yanawagusa wanachuo. Kisiasa tunasema yanayogusa wananchi.
Kisiasa ndo mnasema nyie, sisi si wanasiasa.
Sasa hata haya mambo ambayo mimi ilikuwa ni ndoto kuweza kukamilisha, machache haya ambayo sijafanikiwa kutokana na fedha na muda pia umeshakwisha, ninaamini kwa kuwa yanagusa wanachuo walio wengi, watakuja na ajenda za namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Hao wanaotaraji kushika nafasi ya uongozi, ninaamini watakuja na ajenda hizo. Na kwa sasa mimi siwezi nianze kumrithisha mtu kuwa bwana, ukipata nafasi ufanye moja mbili tatu. Hapana. Hii ni mtu binafsi anatakiwa awe na maono ya nini anatamani kufanya, anatamani kuwa na ndoto ipi, ili akishapata nafasi iwe moja kwa moja aanze kufanya kazi.
Unafikiri kwa hivi vitu ambavyo hujafanikiwa kufanya havijazorotesha yani wao kushindwa kufikia malengo yao? Kwa sababu kwenye kampeni watakuwa wanasema rais aliyetoka hajafanya chochote.
Ninafikiri kwamba kwanza aina ya uchaguzi tuliokuwa nao hapa si wa vyama vya kisiasa wala
Lakini una matabaka mheshimiwa.
pengine yapo, ila mimi
Wewe mwenyewe najua unakumbuka kampeni zako Mtiti ulivyokuwa. Wa upande huku wanasapoti huku, wa upande huku wanasapoti huku, hadi ukatumia mbinu nyingine ya kuungana na watu wa Basidi.
na mimi kitu nisichoamini sana kwamba ushindi wangu ulikuwa wa watu wa kitivo cha Fase. Sio kweli. Kura zile hazisingetosha kama ni watu wangu wa Fase pekee. Lakini ninaamini ushindi wangu ulichagizwa na ilani yangu kuwa makini. Ilani yangu ambayo ilikuwa inatekelezeka ndiyo sababu hasa ya ushindi wangu.
Okay, kwenye kuzorotesha sasa.
Hivyo kwa haya ambayo hayajafanyika, nikilinganisha na makubwa ambayo nimeyafanya, nadhani ni mfano wa kuigwa kwamba kila mmoja atatamani angalau kufikisha asilimia kubwa za kiutendaji kama ambazo tumejaribu kufikisha kwenye uongozi wangu.
Ndio.
Naweza kwa ujasiri nikasema zaidi ya asilimia 85 ya ahadi tumezitekeleza, kitu ambacho ni kikubwa, pengine inawezekana kiliwahi kutokea miaka mingi iliyopita, lakini sisi tumeweza kufikia hizo asilimia. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ana ndoto kutoka kwenye kitivo changu au wa watu ambao wanasoma hesabu kama mimi, sidhani kama nimewaangusha kwamba mtu aliyetokea eneo hili hakufanya vizuri. Naamini ni mmoja ya watu wachache waliokushika nafasi za uongozi wakafanya vizuri. Naamini ni mmoja wapo.
Hongera sana. Sasa tukiwa tunaelekea uchaguzi mkuu sasa huu unaokuja, wanaamini rais wa chuo halipiwi ada. Analipiwa ada, kumradhi. Rais wa chuo analipiwa kila kitu anapokuwa amekuwa rais. Kama ni kweli utasema na sisi tutie nia ili hakuna mtu ambaye anapenda kutoatoa pesa kwa ajili ya kulipa ada.
Yeah. Yeah, ni vizuri na hili niliweke tu wazi lieleweke. Rais au kiongozi yoyote wa serikali ya wanafunzi wa chuo chetu, Chuo Kikuu cha Iringa,
Ndio.
kwanza halipiwi ada, ada analipa mwenyewe.
Ndio.
Swala la kwanza. Swala la pili, hakuna malipo ya kila mwezi kwa kiongozi yoyote, awe ni rais, makamu wa rais, waziri mkuu au kiongozi yoyote yule wa serikali ya wanafunzi. Tatu, hakuna kiongozi yoyote wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa ambaye yeye analipiwa fedha kwa ajili ya makazi. Hakuna.
Nini kilichokushawishi sasa hadi uchukue fomu ya kugombea urais?
Ila ni mimi kilichonishawishi ni ndoto yangu ya kutaka kupunguza changamoto ambazo zipo kwenye serikali ya wanafunzi.
Lakini rais unatakata. Huo ujasiri wa kuniambia hamlipi hata chochote unautoa wapi?
Na naliweka kwa ujasiri kabisa, nalisema kwa uwazi kwa sababu wengi wamekuwa wanafikiri tofauti sana kwamba rais ana mshahara, rais analipiwa nyumba, rais analipiwa ada. Si kweli, ndugu waandishi, si kweli. Naizungumza mimi nipo kwenye nafasi hiyo.
Rais hata kama si kweli, ujue ni kitu ambacho hakiingia akilini.
Sijajua unaficha kwa nini. Kumbuka kampeni ulizotumia, magari yanakuja, muziki inakodiwa, hadi ushindi wako, sherehe kubwa ikafanyika, kwamba zile pesa zote hata kuingiza chochote.
Na niweke tu wazi hili, na nasema tena, narudia tena, hakuna mapato yoyote ambayo rais, makamu wa rais, waziri mkuu au kiongozi yoyote wa serikali ya wanafunzi anapokea.
Ndiyo.
Zaidi wawe ni wabunge, wabunge wanalipwa posho ya kikao cha bunge,
Mbunge wa bunge analipa posho, rais halipwi.
analipwa posho. Naendelea kuzungumza, wabunge wanalipwa posho ya kikao cha bunge. Class representative wanapata communication allowance kila semester.
Ndiyo.
Kila semester anapata communication allowance shilingi 30,000.
Ndiyo.
Mawaziri wanapata communication allowance kama walivyo CRS, wanapata shilingi 40,000.
Shilingi ngapi? Ndiyo.
Viongozi wa juu wa serikali ya wanafunzi kwa maana rais, makamu wa rais, waziri mkuu anapata shilingi 60,000 communication allowance kwa semista moja,
Ndio nyie sasa. Kwa semista mbili unapata 120,000.
120,000. Huo ndio ukweli.
Kwa ndo ilikuwa vita ya kugombania uongozi.
Na ni tangu nimesema tangu awali kwamba mtu unapokuwa ndoto ya uongozi hautizami maslahi. Sijajua kama idea hii ipo kwa kila mmoja ambaye anahitaji kuwa kiongozi.
Labda kwako peke yako.
Kwangu mimi sikuwa sihitaji maslahi, ila nilikuwa nina ndoto, nilikuwa ninatamani niweze kubadilisha hali iliyokuwepo.
Nafikiri kuna kitu umenificha, sema tutaongea baadaye. Sasa unawaambia nini? Kabla ya hapo, una ndoto ya kuwa kiongozi wa nchi?
Mimi nina ndoto ya kuendelea kuwatumikia watu kwa sababu ninaamini ni nafasi
Watu gani? Wewe ni mwalimu kitaaluma, wewe ni mwalimu, maana yake hata kuwatumikia wanafunzi ni wananchi.
mimi ni mwalimu ya mimi ni mwalimu wa hisabati, na furaha yangu kubwa huwa ni wanafunzi wangu wanapofanikiwa kuielewa hisabati.
Kwa hiyo unamaanisha Tuachane na wanafunzi. Una ndoto ya kuwa kiongozi wa nchi?
Sijafikiria bado.
Hujafikiria. Okay. Kwenye kuelekea sasa uchaguzi wa mwaka 2021 serikali ya wanafunzi, una maoni gani au unatoa wito gani kwa hawa wagombea ambao wanakuja?
Kwanza natoa wito kwa hawa wote ambao wana ndoto za kuwa viongozi. Kwanza wawe wana sababu za kwa nini wanataka kuwa viongozi. Wawe wana ndoto kwa nini wanataka kufanya nini pindi wakiwa viongozi. Lakini kama wanafikiri wanataka kuwa viongozi wakiamini kuna maslahi, itawawia vigumu sana kutekeleza majukumu yao, kwa sababu hakuna maslahi ila ni utumishi kwa wanafunzi. Kwa hiyo kama watakuwa na nia iliyo njema na iwe hivyo, lakini kama hawana nia nzuri hawatafanikiwa. Kwa hiyo nawasihi sana wajikite kufikiria kwa nini, watambue wana maswala kichwani, wawe na maswala kichwani, wanataka kufanya nini kwenye uongozi, watafanikiwa. Asante sana ndugu
Rais wa serikali ya wanafunzi, na pia nakutakia maisha mema sasa kwa ajili ya kwenda kuwa kama mwanafunzi wa kawaida, yes, huku ukiwa sasa unaenda kumalizia mwaka wako wa mwisho wa tatu kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa.
mstaafu.
Lakini na imani mbele mbele tutakuwa kiongozi, lakini tukikutana huko
Nashukuru kwa nashukuru sana.
tusiachane, na nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Ni Rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa Nazareth Hepelwa, ambaye amezungumzia yale wewe uliokuwa ukifikiri au ukijifikiria kwenye kichwa chako bila kupata majibu, lakini jawabu lote umelipata katika mahojiano maalum ya UoI TV. Amedadavua kwa kila kitu, kila alichokifanya na vile ambavyo hajatekeleza, kwa nini hakutekeleza. Huku akiwa amewatakia kila la heri wale wote wanaoelekea katika uchaguzi mwingine wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa mwaka 2021. Lakini kauli nzito aliyoimalizia kwamba kama wanakuja kwa ajili ya maslahi, Basi hadhani kama watatekeleza majukumu yao kikamilifu. Unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii, Instagram kwa jina la UoI Television, Facebook kwa jina la UoI TV, lakini kubwa zaidi ni kuingia kwenye YouTube channel yetu ya UoI TV, ukalike, ukashare na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa muhimu na kubwa pindi tu zitakapokuwa zimechapishwa kwenye mitandao hiyo. Lakini usisahau kutembelea kwenye mitandao yangu binafsi ya kijamii kwa jina la Egbert Bitungwa. Asante na uwe na siku njema na kuwa tayari kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa.